Mimi naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Nimewaiteni kuja kutoa ufafanuzi juu ya taarifa fupi iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikieleza uwepo wa ugonjwa wa surua kitongoji cha Nkasu, kijiji cha Mwiji, kata ya Lualaje, wilayani Chunya toka tarehe 15 mwezi wa 10. Taarifa hiyo nitaisoma. Ilikuwa inamuonyesha mtoto amelala kitandani na ujumbe usemao, tanukuu, "Mama mwambieni hata wagonjwa awakumbuke, sio Simba na Yanga, sio Simba na Yanga tu. Mtaa wetu niko Nkasu, Lualaje, Chunya, Mbeya. Surua imeshika kasi kwa kiwango cha asilimia 78. Kila mji hukosi mgonjwa wa surua. Naomba atoe fungu watu wapate matibabu na pia chanjo. Watu wanapoteza maisha kwa kukosa pesa ya kujihudumia." Mwisho wa kunukuu. Taarifa hii imeleta taharuki kwa wananchi na kutoa taswira kwamba wilaya ya Chunya katika kitongoji cha Nkasu, kijiji cha Mwiji, kata ya Lualaje kuna wagonjwa wa surua kila nyumba na watu wanakufa kwa ugonjwa huo. Napenda kutoa taarifa kwa umma kukanusha taarifa iliyosambazwa kuwa haina ukweli wowote na kwamba katika kitongoji cha Nkasu kata Lualaje hakuna ugonjwa wa surua na hakuna watoto au watu wazima wanaoumwa ugonjwa huo na hakuna kifo hata kimoja kilichotokea kwa sababu ya ugonjwa huo. Baada ya kupata taarifa hiyo, ofisi yangu kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya Chunya pamoja na wataalamu wa afya, hatukupuuza taarifa hiyo. Tulianza kufanya ufuatiliaji wa taarifa hiyo eneo tajwa, nyumba kwa nyumba, na tumejiridhisha bila kuwa na mashaka kwamba taarifa hiyo siyo ya kweli, na aliandika tulimkamata na anashikiliwa na vyombo vya usalama kwa ajili ya mahojiano zaidi. Aidha, ofisi ya mkuu wa wilaya Chunya inaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kutokana na ujumbe huo ulioleta taharuki kupitia taarifa aliyoitoa. Ninaomba kutoa rai kwa wananchi wote wa Chunya na jamii yote ya Chunya kwa ujumla kusambaza taarifa ambazo hazina ukweli na hivyo kuleta taharuki isiyo ya lazima ni kosa, na inapobainika sheria inaweza kuchukua mkondo wake, na hata kwa mwananchi huyu tutapaswa aeleze zaidi, pengine nyuma yake kuna jambo ambalo sisi hatulijui. Vyombo vya usalama vitatusaidia kujua alikuwa na malengo gani. Mwananchi anapohisi kuna jambo halifahamu vema au analitilia mashaka, basi ni vema akaliwasilisha kwa ngazi yoyote ya uongozi kuanzia kijiji, kata, tarafa mpaka kufikia ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mwananchi huyu ametoa taarifa hii imeweza kuleta taharuki kubwa ambayo haikuwa na ulazima wowote.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.